Asante Modestus. Wafugaji wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameanza kuwarejesha wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba za utotoni, ndoa pamoja na utoro wa shule, ambapo kati ya watoto 181 walioacha masomo tayari 12 wameanza kurejea na kuendelea na masomo kwa ngazi ya sekondari. Kutoka Manyara, Ferdinand Shayo na ripoti zaidi.
Wakizungumzia urejeshaji wa wanafunzi waliokatiza masomo katika kikao kazi cha wadau wa elimu kutoka shirika la KINNAPA, wafugaji hao wanaeleza.
Tunashuhudia kwamba watoto wa Kimaasai na wenyewe sasa hivi wamepata elimu tofauti na kipindi cha huko nyuma, na mwamko umekuwa, kuna mwamko mkubwa tofauti na zamani. Mwamko kwa kweli sasa hivi Wamasai na wenyewe wameelimika kwamba wameona kuna umuhimu wa kumpeleka mtoto ama binti wa Kimaasai aweze kupata elimu.
Kwa hiyo kwa namba 181 ni wengi, na hawa wote wamekatiza masomo kwa sababu mbalimbali. Sasa tunapofanya jitihada za kuwabaini kwamba tuna watoto kiasi gani waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali, tunakuwa na lengo sasa namna gani tunaweza kuwarejesha tena kwenye mfumo rasmi wa elimu.
Wadau wa elimu kutoka shirika la KINNAPA wanaeleza mafanikio waliyopata katika kurejesha watoto waliokatiza masomo.
Mradi huu una malengo ya tunaangalia uandikishaji upya wa wale ambao walikatiza masomo na sasa wanarudi tena kwenye mfumo rasmi au mfumo usio rasmi.
Kwa mradi huu wa Education Champion Network tumefanikiwa kuwarudisha watoto kadhaa ambao hata kwa sasa hivi wako katika kituo cha Sunya, na baadhi yao wamefanikiwa kupata ufaulu wa kuendelea na vyuo vikuu. Kuna mmoja yuko shule ya Mipango Dodoma ambaye ameanza mwaka huu.
Kwa upande wao, maafisa elimu ya watu wazima kutoka halmashauri za mkoa wa Manyara wanaeleza mwitikio wa wanafunzi kurejea mashuleni baada ya kukatisha masomo.
Wamenufaika watoto zaidi ya 35, wakiwemo watoto kama 9 wa kiume na waliobaki ni wa kike.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.